Licha ya Simba kuwa mbele kwa magoli mawili, lakini walikuwa kama hawaridhishwi. Yaani ni kama Simba ambao walikuwa hawaifahamu, yaani sio Simba tunaoijua sisi kwa aina ya mchezo ambao walikuwa wanaucheza.
Tunajua sisi.
Kikubwa ambacho walikuwa wanakilalamikia, of course unaituliza game tayari una mtaji wa magoli mawili, lakini Simba ilikuwa ikai na mpira, haipigi pasi tatu nne, wanapoteza mpira na vitu kama hivyo. Hii ilichangiwa hasa na nini, Nasir?
Tayari walikuwa na magoli mawili ambayo aliyapata mapema sana. Kwa hiyo kwa kiasi hicho, kwa namna fulani hivi ni kama approach yao ilibadilika, na haswa kipindi cha pili uliweza kuona kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa wanacheza zaidi kwenye lango lao, na lazima uheshimu hiyo. Upo ugenini tayari una magoli mawili, sio lazima sana uendelee kulazimisha upate magoli mengi zaidi. Galaxy sio kwamba ni timu ambayo unaweza tu kuifunga useme uifunge uifunge, ni hivyo tu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanaonekana kwao vina laki kitu kama wanasema fitness level yao ilikuwa inaonekana kuwa ni ndogo sana. Hata ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa na deal na set pieces, ulikuwa unaona kabisa hawa jamaa wana madhaifu. Kwa mfano, mara nyingi kwenye mipira ya kona walikuwa wanajaribu kama kufanya zone marking, lakini angalia jinsi ambavyo walikuwa wanafanya zone. Maana yake kulikuwa kuna ukiacha na wale wachezaji ambao walikuwa wanatengeneza hiyo zone, kuna wachezaji kama wawili ama watatu wanaokaa mbele ya wale wachezaji ambao wanaiunda hiyo zone, walikuwa wanashindwa kabisa kuruka na wachezaji wa Simba. Ndio maana hata lile goli la kwanza unaweza kuona kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwa wanaenda kushambulia ule mpira bila reaction yoyote ya wachezaji wa Galaxy. Na saa nyingine ulikuwa unaona yani jinsi ambavyo labda mpira ukipigwa kutokea pembeni, ile zono yao inaharibika. Ni kwamba wale wale ambao wanaunda ile zone marking wanajaribu kuja kudeal na mpira huo ambao umepigwa na cross, wale wachezaji ambao walikuwa wamekaa mbele yao walikuwa wanashindwa kuwa mark wale wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa kiasi fulani level fitness ya Galaxy ilikuwa sio nzuri. Lakini Simba vile vile walikuwa wanajua wana deal na timu ya aina gani. Nafikiri Gomez alizungumza kabla ya hapo, alisema kwamba Galaxy wana wachezaji ambao attackingly wapo vizuri, tactically yani wana wachezaji ambao ni wazuri sana. Na haswa yule jamaa ambaye alikuwa na kipara, nafikiri alikuwa anaitwa Gadiel Baruti. Yule ndo kama main man wao, walikuwa wanamtegemea sana kwenye between the line. Nafikiri kipindi cha pili mwishoni kama Simba nao walikuwa wanajaribu kupishana nao kidogo pale, ulikuwa unaona threat ya yule Gadiel Baruti, kuna pasi fulani hivi alikuwa anazipiga. Ni hivyo tu, ile sharpness ya Galaxy haikuwa nzuri, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa unaona Simba baada ya kupata yale magoli mawili walijaribu kufanya low block zaidi, kwa maana kwamba ulikuwa unaweza kumuona hata Morrison ambaye alikuwa anashambulia flanks ya kushoto pamoja na Dilunga walikuwa wanarudi zaidi nyuma, alafu kina Zimbwe pamoja na Shomari walikuwa wanajaribu kuja kusqueeze ili kuja kuifanya ile back four yao iwe solid zaidi. Hapo hapo Kanute pamoja na Luanga walikuwa wanarudi zaidi nyuma, kwa hiyo space ile ambayo Galaxy wanapenda kuishambulia ikawa finyu sana. Kwa hiyo ikawa inampa kazi ngumu hata ule Gadiel Baruti kuweza kupiga mpira ambao utavunja zile line mbili za Simba. Option pekee ambayo alikuwa nayo, alikuwa anajaribu kupiga mipira ya juu. Kila alikuwa akipiga mipira ya juu, Inonga akawa na win sana. Kwenye mechi ya jana nafikiri moja ya mchezaji ambaye amewin mipira mingi ya hewani ni Inonga. Kwa hiyo mipira mingi ambayo Baruti alikuwa anaipiga ya juu, Inonga alikuwa na win. Kwa hiyo ni kama kwa kiasi fulani hivi Galaxy wakawa hawana tena njia nyingine ya kuweza kuitumia wao kuweza kupata magoli.